Huyu ni gulagula, alielewi chochote.
Mganga wa kienyeji wewe? Wewe mganga wa kienyeji au ndio hayo madogoli kisha kuwa mganga huyu?
Tayari.
Eh, hawezi kumtabiria huyu.
Bane, baraza la wazee la station limeniagiza mimi ndo mwenyekiti wa baraza la wazee station na kufuatilia Dosa.
Asikutishe. Haki ya Mungu uongo. Wallahi uongo. Huyu muongo, wallahi muongo. Nisikize, nisikize.
Acha. Huyo atakuponza huyo.
Sasa nisikize.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ulipokea vipi taarifa nilokufikishia mara baada ya wanastesheni kufanya maamuzi ya kukupangusa kwenye nafasi yako ya makamu mwenyekiti wa tawi lenu hapa Wanayanga?
Tawi
Kwanza tuliweke wazi, pengine labda kuna watu hawafahamu. Sisi hapa hakuna tawi. Hapa kuna mjumuiko watu wa Simba na watu wa Yanga hapa. Lazima watu tufahamu. Hapa hakuna tawi. Hapa kuna mjumuiko watu wa Simba na wa Yanga. Wana stesheni wote tunafahamika kwa utu wetu mmoja, wawe wa Simba wawe ni wa Yanga. Sawa. Lakini kwenye hili grupu la wana station yapo magrupu mawili. Kuna grupu la Yanga na kuna grupu la Simba. Na katika hayo magrupu kuna kila grupu kina mwanachama kutoka tawi lake husika. Mimi ni mwanachama wa tawi la Bandari. Mimi ni mwanachama wa tawi la Bandari. Mimi nina mwenyekiti wangu wa tawi la Bandari na mwenyekiti wangu wa Bandari hayuko hapa. Kwa maana hiyo, kama palikuwa na taarifa, kama palikuwa na sitomfahamu yoyote kuhusiana na kufutwa wanachama, hilo jambo leo tarehe 27 nalikanusha rasmi. Sijafutwa wanachama. Mimi ni mwanachama hai wa tawi la Bandari na mimi ni shabiki na ni mwanachama wa klabu bingwa. Mimi ni shabiki na mwanachama wa timu kubwa nchini Tanzania, klabu ya Yanga African Sport Club. Niambie.
Umeongea sawa sawa, umeongea sawa sawa.
Umeliweka sawa? Chembela anasema umeongea sawa sawa. Kwa hiyo wamekufuta kwenye uadimini sasa, au huo makamu mwenyekiti ambao ulikuwa unauzungumza ni kwenye group la hapa station?
Siliwezi kulizungumzia sana hilo kutokana na mwisho wa kuripoti hapa ilikuwa ni siku ya Jumanne. Sitomfahamu zote hizo ambazo zilikuwa zinaendelea, nimezisikia, nimeziona na nimezifuatilia kwa ukaribu sana. Lakini yote kwa yote niseme leo ni siku ya Ijumaa, nimefika stesheni. Kama wana stesheni kupitia mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga watakuwa wana kitu cha kunieleza, watakuwa wana jambo la kulifanya, basi walifanye leo ambao mimi mwenyewe niko sawa sawa. Kama kuna jambo wana stesheni kwa upande wa Yanga wanataka kulifanya kuhusiana kwamba wamenivua uadimini, wamenivua makamu mwenyekiti wa grupu la stesheni, mimi mwenyewe niko na mimi niwaambie, naendelea kuwasisitiza, uongozi ni kijiti. Kama wanaonekana mimi nimefika mwisho, mimi kwa mapenzi yangu, mimi kwa hisia zangu nimekubali kufikia mwisho. Huwezi ukaongoza watu hao ikiwa hawana imani na wewe. Haya mambo yapo mpaka kwenye vyama vya kisiasa, mpaka maofisini. Ukiona huhitajiki, basi unatakiwa ufanyaje? Ukae pembeni. Na ukiona mtu kakwambia wewe hustahili kuongoza, kuna mtu amemuona anafaa zaidi kuliko wewe. Yote kwa yote niwashukuru sana wana stesheni, yote kwa yote niwashukuru sana wana grupu la stesheni kwa upande wa Yanga. Mimi nimehudumu kuwahudumia kwa unyenyekevu mkubwa. Mimi nimejitoa kadri nilivyoweza. Kama mmeona sistahili, mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nipo tayari kuvua jalada langu kuwa kiongozi kwa upande wa stesheni. Nipo tayari kuendelea kuipambania klabu yangu ya Yanga. Nipo tayari kuwa mdau wa spoti nchini Tanzania. Ndugu Jafe, kuna mambo mengi sana ya kuzungumza. Niambie.
Hem, niambie umemtazamaje Debora Fernandes Mavambo?
Mavambo.
Kwa nani kamzuia wewe? Mbona umekuwa hivi? Nani kamzuia?
Swali zuri na nimelifurahia. Nimelifurahia sana. Ukimtaja Mavambo unamtaja miongoni mwa viungo bora sana kwenye nchi yetu. Sana, sana. Sitaki kupepesa macho kwenye hili. Niliwahi kukwambia Jafe, mpira ni mchezo wa wazi. Mpira sio kama michezo mingine umejifungia chumbani kwako unakuja unasema nimeshinda goli 5. Mpira uko hivyo. Mavambo ni mchezaji mzuri kwa upande wa Simba. Mimi kama shabiki wa klabu ya Yanga, mimi Sio Yanga jamani, nielewane. Mimi kama shabiki nimetamani kuwa na mchezaji kama Mavambo. Hao watu wanaosajili kupitia timu ya Yanga wanaona kuliko mimi. Na ndio maana kiongozi wetu ambaye ni rais wa timu ya nani wa klabu yetu Engineer Hersi Said ameleta wachezaji bora kwenye timu yetu. Kuna wachezaji wanaodumu kwenye nchi, hakuna hata mwanahabari mmoja alitarajia kwamba mchezaji huyu atakuja kucheza hapa. Lakini ungwana, uwezo na akili za Engineer Hersi zimefanya Stephane Aziz Ki kuwa kwenye timu yetu. Zimefanya Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka miongoni mwa wafungaji bora kwenye bara la Afrika yupo kwenye klabu ya Yanga. Yupo Pacome Zouzoua, wapo kina Dickson Job, tulikuwa hatuwafahamu hawa.
Sasa ni zamu ya Mavambo.
Mimi kwa mapenzi yangu Mavambo ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye leo kesho natamani acheze kwenye timu yangu. Mimi sio Yanga, tuelewane jamani. Mimi Mavambo. Alafu nikwambie, jana nimeangalia mechi ya Simba. Kuna kitu kingine pia nimekiona.
Kwa Simba Sports.
Kuna kitu kingine pia nimekiona. Lazima watu waelewe. Kama ninavyosema mpira ni mchezo wa wazi, basi watu waangalie mpira. Kuna mwanaume mmoja jina lake simjui, anavaa jezi namba 13.
Huyo Ateba huyo. Kawaje?
Anapata nafasi sifuri, anafunga goli moja.
Sifuri.
Hey.
Sasa huyo Dube.
Simzungumzii Dube.
Sawa.
Namzungumzia mchezaji wa Simba anovaa jezi namba 13, jina simjui.
Ateba, Ateba, baba Ateba.
Ndio nifahamishe, anaitwa Ateba.
Wewe taja mimi nitakwambia.
Mimi nimevutiwa sana naye.
Kaongezeka.
Unajua mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Mnyonge mnyongeni haki yake. Ateba mechi ya kwanza alicheza mechi ya shirikisho. Nani, mechi ya kirafiki. Alifunga goli, sisi tukapiga kelele sana, amefunga goli offside. Kweli sio kweli?
Al Hilal pale. KMC sio mbali.
Hey,
Ulienda?
sikwenda. Sijawahi kwenda kuangalia mechi za Simba, niwe mkweli.
Ila kwenye TV unaangalia.
Kwenye TV naangalia. Alifunga goli juzi kombe la shirikisho. Mimi mwenyewe nilisema Ateba lile goli amefanywa back pass. Uzembe wa mabeki wa Al Ahly Tripoli ndio umemfanya Ateba kufunga lile goli. Lakini jana mwanaume kakusanya watu hawa, kaweka kamba.
Wanne. Yeye kaona wanne sio watatu.
Amecheza dakika zaidi ya 60. Amepata nafasi moja, amefunga goli moja. Hawa ndio washambuliaji wanatakiwa kwenye hizi timu zetu.
Sema hapo umenyumbua kuliko hata Masatu aliyeongea kuhusiana na Ateba.
Masatu hajui mpira.
Masato maneno mengi.
Masatu anashikilia ushabiki.
Usimvunjie heshima mzee Masatu.
Yanga ikifanya vizuri anakanda, Yanga ikifanya vibaya yeye anakanda, lakini for sure nazungumza.
Tuliza mshono.
For sure nazungumza.
Sawa, ndio utapaa maiki, subiri.
Licha ya Ateba, lakini leo namuomba tena rais wa klabu ya Yanga, namuomba tena rais wa klabu ya Yanga, kama akimshindwa kumchukua Ateba, atuletee mchezaji zaidi ya Ateba.
Kwani nyie Simba mnawataka nini? Mmeanza na Kagoma pale fitna, mmenyamaza. We umeibuka na la Fernandez limeenda limekupopoa. Sasa hivi tena unamtaka Ateba.
Ndio
Tafsiri yake ni kwamba Simba iko vizuri sasa.
Simba inacheza vizuri.
Inakupa changamoto kwenye marathon za
Jafeti, kitu ambacho mimi sivutiwi na Simba ni kushinda tu. Bas, lazima nieleweke. Kitu ambacho mimi sivutiwi kutoka kwa Simba Sport Club ni kushinda. Lakini kwa performance yao mimi kama mdau wa spoti lazima niwapongeze. Si ndio? Hey, Simba imecheza vizuri lakini sijavutiwa kwa ushindi wao kwa sababu Simba ni mpinzani wetu. Akiendelea kushinda hivi atatupa uwalakini. Niliwahi kusema kwa namna Simba ilivyosajili. Niliwahi kusema maneno kwa namna Simba ilivyosajili, na hakuna timu yoyote duniani iliyosajili wachezaji 10 plus ikapambana kushika ubingwa. Lakini kwa Simba hii kuna uwalakini.
Napata wasiwasi.
Hey,
Sawa.
kwa Simba hii napata uwalakini. Performance nzuri, lazima mimi niseme. Mimi kuna watu zaidi ya milioni 20 wananiangalia. Kuna watu wanaamini kwamba mimi ni mtu wa spoti. Nikija nikisema Simba icheze vizuri kwa performance yake anaonyesha, mimi nitaonekana mnafiki. Kesho na kesho kutwa watu watasema mimi naimba tarabu.
Na tayari ushakuwa mnafiki kwa wanayanga, wanaona kwa nini unasifia Simba?
Uelewa. Wakasoma historia. Kuna miaka ya zamani kuna mchezaji alikuwa anaitwa Miss Gagarino Magomeni hapo. Mchezaji wa Simba.
Ilikuwa akipita Magomeni, wana Yanga wanasimama wanampigia makofi. Ga ga. Wao walikuwepo.
Chembela alikuwepo kipindi hicho?
Kakuwepo huyu.
Na yeye alikuwa anapiga makofi.
Hey, hawa watu wa Simba kwa nini kuwasifia watu wa Yanga?
Sasa kwa nini hawasifii?
Kwani unadhani ngoja.
Kwa nini Chembela hasifii?
Kwani unadhani lile jina la kompyuta alipewa mzee Manara kapewa na watu wa Simba lile? Nenda kamuulizeni mzee Kibadeni.
Mputa.
Hey, kwa nini Manara tulimpa jina la kompyuta? Kwa nini Manara tulimpa jina la kompyuta? Kwa sababu ya uwezo wake uwanjani.
Kwa namna ulivyoongea, tafsiri ya haraka inayonijia kichwani ni kwamba uelewa wa wanastesheni kwa upande wa Young Africans ni mdogo.
Uelewa wa Tanzania wengi kwenye swala la kimpira hauelewi. Msimu uliopita kuna mashabiki wa Simba kwa wanawapongeza kina Aziz Ki. Kweli sio kweli?
Sahihi.
Kuna wengine kwa wanawadharau wale. Kuna wengine kwa wanaita mamluki wale watu wa Simba wanawasifia kina Aziz Ki. Lakini nani atasimama hadharani kusema Aziz Ki hajui mpira? Nani atasimama hadharani kusema Pacome Zouzoua hajui mpira?
Au Chama Jumbi.
Au Clatous Chota Chama hajui mpira?
Sterling.
Si ndio? Hey.
Unamuingiza Salum kwenye mfumo.
Sasa umeingiaje wewe?
Simuingizi mtu yoyote mwenye kujua mpira.
Umeingiaje wewe?
Unajua kuna mdau wa mpira, alafu kuna shabiki wa mpira. Mimi nasimama pande mbili na udau.
Ushabiki na udau.
Kuna nyakati inapokuja swala la nani la ushabiki, mimi Simba hata ishinde goli 10 nitaikandia.
Haya, tusalie hapo hapo kwenye udau wa mpira, alafu tukaangazie game ya Ken Gold na Young Africans.
Kama Masato yani.
Sijaridhishwa na performance, hususan dakika 10 za mwisho. Yaani Jafe tena kupitia wanahabari, nendeni mkawaambia viongozi wetu, hakuna mtu aliyotoa wazo baya. Hakuna mtu ambaye aliotoa wazo baya kama kuwashauri Yanga kwenda kwenye uwanja wa kufanya mazoezi KMC.
Kuna nini?
Tangu tumekwenda KMC mpaka leo tucheze vizuri.
Imani gani hapo inaingia?
Utajua wewe. Utajua wewe. Lakini mtu alotoa wazo sisi tukafanya mazoezi KMC ndio ametuondoa sisi kwenye mfumo. Leo tunacheza na Ken Gold, dakika 10 za mwisho tunatamani mpira uishe.
Wana Yanga.
Ni Mungu tu ametupangia tushinde ule mchezo.
Kudra zake.
Bas.
Ila ilikuwa
Lakini wale jamaa walikuwa wanakomboa lile goli.
Goli lile la Baka kumbe iko offside.
Clear goli.
Clear goal.
Hakuna offside. Na sidhani kama tulishai kufunga goli offside sisi Yanga. Jana kuna goli limefanyika la offside. Mbona uniulizi?
Asi tunaenda taratibu, maana umeanza kwa kuwasifia, sasa tunaenda taratibu.
Hakuna mtu alotukosea kama yupo mwana Yanga alotoa wazo sisi kwenda kufanya mazoezi KMC. Yaani naamini mimi, naamini kuna watu wameondoka na nyao za wachezaji wetu. Naamini.
Kapeti. Nyayo zilibaki.
Naamini. Sisi sio kucheza vile.
Ile sio Young Africans unayojua wewe.
Mimi ninavyoamini.
Una Chama ndani, Aziz Ki ndani.
Alafu tunacheza vile.
Maxi Mpia Nzengeli yupo.
Wote, Dube yupo.
Hivi ile si ndio first 11?
Ndio ile ile.
Kwa marathon ni nzito sasa hivi.
For sure kabisa. Tu mimi naweza nikasema hadharani, hakuna msimu ambao ligi ni ngumu kama safari hii. Na moja ni kwamba wenzetu tuliwapigia kelele sana. Wenzetu tuliwakosoa sana. Wamekwenda kukaa chini, wametusikiliza kero zetu, wamesikiliza kelele zetu, wamekwenda kufanya maboresho. Simba hivi sasa, Simba hivi sasa, nairudia mara tatu, Simba hivi sasa kiukweli mimi binafsi naridhishwa sana na performance yao. Sana.
Unaridhika
sana na performance yao. Usitake kulazimisha kwamba nizungumze kitu ambacho kwangu mimi hakipo akilini.
Yule gulagula alielewi chochote.
Wewe mganga kienyeji au ndio hayo madogoli kisha kuwa mganga huyu?
Tayari.
Hawezi kumtabiria huyu.
Bane, baraza la wazee la station limeniagiza mimi ndo mwenyekiti wa baraza la wazee station na kufuatilia dosa.
Haki ya Mungu Wallahi uongo. Huyu muongo, wallahi muongo.
Acha.
Nisikize.
Wewe atakuponza huyo.
Mimi nimekurudisha uko tena vile vile mwenyekiti msaidizi.
Umemrudisha kutoka wapi? Huna Ilikuwa huna mamlaka wewe ya kumuondoa.
Nasemaje? Ongea huyu mwenda wazimu muongo.
Mamlaka ya kumuondoa hukuwa nayo, ndio maana unasema umemrudisha.
Akutishe nini huyu Mzee wenyewe station nani wewe?
Baraza.
Kaomba dua huyu mara 15 na Simba yote imefungwa. Huyu mzee atakuwa mzee.
Dua linapoombwa sio lazima likubalike.
Ana mke mmoja kama mama yake.
Dua kuombwa dua sio kwamba likubalike.
Wewe nani
Unayemuomba humuoni.
Mimi nisikize Huyu anataka sifa kila wakati huyu.
Ana mamlaka yake ya kukupa wewe dua ama kukunyima.
Nisikize mimi. Huyu mtitu huwa anataka sifa na wewe unamjua.
Nisikize mimi, unapotaka kuongea ongea. Asikutishe.
Sasa Dosa, kabla hujaongea, amekukubali uendelee kusifia wachezaji wa Simba?
Huyu alikuwa wapi huyu?
Manake anasema kwamba hawa wawili hawa ndio walikuwa wameshika kidedea kwamba wewe hufai.
Alikuwa wapi? Alikuwa wapi huyu? Nimekwambia huyu mnafiki huyu.
Huyu na huyu. Huyu na huyu ndio walikuwa wanasema wewe hufai kuwa makamu mwenyekiti katika hapa.
Huyu mnafiki. Mimi siko wewe, mimi siko na Dosa kama Yanga.
Hao wanafiki hao.
Nyie vijana, muangalieni sasa hiki kizee kiongo hiki.
Mabwana, klipu mnazo. Klipu zao hawa mnazo walizokuwa wanamwambia huyu hafai.
Ndugu, ongea mwanangu. Sifia unapotaka kusifia.
Nyinyi mna uwezo wa kumuondoa Dosa hapa?
Nani? We nani bwana?
Mimi naendelea
Una nini wewe kijitu wewe?
kusema na nitasema kwamba mimi nimechukua pande mbili.
Unaongea tu.
Pande ya kwanza ni shabiki, lakini pande ya pili mimi ni mdau wa spoti.
Yes.
Linapokuja tokea jambo la kumsifia mchezaji alofanya vizuri, mimi nina haki ya kumsifia. Linapokuja swala la kuisifia klabu yangu, mimi naisifia. Na ndio maana nikasema sisifii Simba na sitothubutu kuisifia Simba moja, kwa sababu sisi ni watani. Watani hatuna tabia ya kusifiana. Sawa?
Na wewe huwezi ukasifia.
Na mimi siwezi nikaisifia Simba. Hapo wanayanga lazima wanielewe na wanisikie. Mimi nimemsifia Debora Fernandes Mavambo. Tena namuita tena Debora Fernandes Mavambo, kiungo wa boli.
Kiungo wa boli.
Sasa hivi umekuwa una heshima, sio Debora.
Sio heshima.
Ni Dibra,
Umeelewa vizuri? Namsifia kwa performance yake alionyesha mechi mbili zilizopita.
kiungo wa boli.
Kiungo wa boli. Lakini nikasema sio Debora peke yake, sio Dibra peke yake. Yupo na mchezaji mmoja ametokea prison anaitwa Balua. Pia anavutiwa naye. Lakini jana katika kuiangalia mechi ya Azam na Simba, mimi najua matokeo ya Azam na Simba kila mechi nayajua. Hakuna matokeo tofauti ambayo tunatarajia ikicheza Azam na Simba zaidi ya Simba kushinda. Ikitokea Simba amefungwa na Azam, basi kama vile kunguru amemnyia binadamu kwenye mti. Amebahatisha. Lakini jana kwenye jicho langu la tatu la uchambuzi, kwenye jicho langu la tatu la kuuangalia mpira, nimegundua Simba wana mtu mmoja anavaa jezi namba 13.
Jicho lako la nyama. Ah. Taja jina lake kwanza, majina yake matatu taja.
Sijui umenielewa Jafe? Wana Yanga wanielewe. Jana katika kuangalia mechi ya Simba dhidi ya Azam, matokeo mimi nilijua kwamba Simba lazima afanyaje? Ashinde. Kwa sababu kwenye mechi 15 Azam kashinda mechi hizi mbili.
Toka 2018.
Sijui umenielewa vizuri? Hapo unaona hata ukienda kuwa Muhindi unaona kwamba Simba lazima afanyaje? Ashinde. Jana nimeangalia kwenye odds, Muhindi kanidanganya, mimi nikamkatalia Muhindi. Muhindi amempa Simba alama hizi, nikamwambia wewe Muhindi sio kweli. Wewe kwenye beti, wewe unataka kutula hela zetu, mimi sikufuati ngo.
Kwenye bete
Naifuata Simba nashinda. Na Simba kweli ameshinda.
umechukua mzigo.
Sikufurahishwa na Simba alivyoshinda.
Utakwenda kunipa supu.
Nini?
Lazima mnielewe, sikufurahishwa na Simba alivyofanyaje?
Alivyoshinda.
Alivyoshinda. Lakini nimefurahishwa na mwanaume mmoja pale Simba anavaa jezi namba 13.
Sema Leonel, sema Leonel.
Anaitwa ATEBA.
Ah, anza jina mwanzo.
Sijui umenielewa Jafet.
Sema Leonel Ronaldinho Ateba.
Jafet umenielewa? Kuna mtu anavaa jezi namba 13 ndani ya Simba Sport Club.
Wanayajua
Anaitwa ATEBA. Yule jamaa mimi ananivutia. Na moja alilonivutia, amereceive mpira katikati ya mabeki wa Azam.
watatu
Kuna beki mmoja wa pembeni wa Azam anaitwa Pascal Msindo, licha ya kumgonga gonga.
kwa sababu ya ATEBA.
Sio kwa sababu ya ATEBA. Jamani, bwana mnataka munitie shoti.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga. Tuendeleeni sana kuiunga mkono timu yetu. Tuendeleeni kuisapoti sana timu yetu. Haya mambo ya kushinda goli moja ni masuala ya muda. Sijui mnanielewa? Kuna nyakati tutakuja kushinda goli 5. Kuna nyakati na sisi goli 5 tutaanza kuzishinda tarehe 19.
Kwa Simba Sports.
Kwa ATEBA.
Sijui umenielewa? Sisi goli 5 tutaanza kushinda tarehe 19. Mechi zinazofuata tutaanza kushinda 3, 4. Lakini 5 tunasubiri tarehe 19 dhidi ya mtani wetu. Na tunahakikisha, na mimi naambia wana Yanga, tutahakikisha iwe nje ya uwanja, iwe ndani ya uwanja, Iwe katikati ya uwanja tarehe 19 mwezi Oktoba. Mwenyezi Mungu akijalia, Simba hachomoki.
Umeona maagizo hayo?
Nukta ya hii leo kutokea stesheni, hatuna tena
Kwanza umeamini maagizo
Mimi sijamaliza bwana.
ziada eh?
kwamba hao watoto au huyu mtoto ana maagizo.
Huwezi kuweka nukta. Unawekaje nukta?
Tuweke nukta, tuweke nukta.
Bado.
Huyu mtoto nimesema ana maagizo na kushughulikia.
Anasemaje? Anasemaje?
Sio, umenielewa? Namshughulikia.
Hiyo mingine kwa katika nini?
Maneno yote anayozungumza maagizo yake umeyaona?
Tarehe 19.
Katika nini?
Na kushughulikia.
Uongo anakuongopea huo.
Haya, mkono huu
Uchawi wa huu mkono, uchawi wa madogoli uchawi.
Jafe, kuna exclusive nataka nikupe.
Uchawi Kinyamkela sio uchawi bwana.
Kuna exclusive nataka nikupe Jafe na ndugu zangu wa Sanga hapa mpo.
Kinyamkela na uchawi.
Baada lile sakata la juzi la kumzungumzia Debora Fernandes Mavambo, nimepokea simu kutoka juu.
kwenye uongozi wa Yanga. Juu wapi?
Nimepokea simu kutoka juu.
Kwa rais Ikulu.
Ameniambia mdogo wangu, mwanachama wangu, shabiki wangu, kilio chako nimesikia.
Umeona hiyo?
Kilio chako nimesikia. Pale Al Ahly kuna mwamba mmoja alikuwa anavaa jezi namba 6, kipande cha mtu cheusi namna hii. Hiyo exclusive.
Kakupa exclusive. Kaa nayo.
Umenielewa Jafe?
Kaa nayo hiyo.
Manyanga hayo ya dogoli.
Hey. Umenielewa? Sasa nenda kafanye tafiti zako. Yule jamaa na Debora Fernandes Mavambo nani mtu?
Umezungumzia Al Ahli Tripoli au
Al Ahly ya Misri. Kuna mwamba mmoja alikuwa anavaa jezi namba 6, kipande cha mtu cheusi.
hayupo sasa hivi?
Sasa hivi ametoka pale.
Hayupo, hayupo.
Hiyo skupi.
Hamna shida.
Hiyo.
Asalamu alaykum Ijumaa ya leo. Jumaa karimu.
Ijumaa karimu. Dosa umepewa Ijumaa karimu.